Habari. Ikiwa ni furaha ya kusherekea hapa Mbeya, wananchi waliofurahia kuja na wasanii wawili pamoja na Rayvanny na Diamond. Furaha hiyo imefanya wananchi kuwa tofauti wakiwa wamehudhuria katika uwanja wa Sokoine pale, ambapo ni mtu mmoja alijikuta kaptula hana kulingana na alivyokuwa akielekezwa na wasanii wao. Alivyoambiwa weka mikono juu kufanya hivi, yeye akaweka miguu yote miwili akaweka juu. Ukurasa wa kwanza tupate taarifa zaidi. Pamoja na hao nini tena?
Mheshimiwa.
Ndio.
Karibu bwana.
Mbona ni uvurugia taarifa za habari?
Habari kamili. Karibu tuendelee.
Ndio msosi wa uliobaki ya vijana.
Msosi wenyewe. Karibu tuendelee.
Ah, haina shida. Mimi ukileta msosi bwana mbele za uso hapa naendelea. Watazamaji sorry eh? Tuendelee na taarifa ya habari. Wakiwemo vijana wawili kama hawa ambao walikuwa wakisumbua. Mbona msosi umemaliza sasa?
Ah, eh.
Kwa mimi natangaza kule.
Ah. So nani Sokoine?
Watazamaji watazamaji samani kidogo.
Sokoine, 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 Sokoine. Ah.
Unamalizaje msosi ndugu yangu, mimi natangaza hapa nafanya kazi.
Ah, hivi labda
Eh? Kwa sasa inakuwaje sasa msosi?
hapa. Ah, tulia, tulia, tulia.
Eh.
Angalia hii nani hapa.
Niangalie nini?
Zawadi ya Sokoine. Boxing Day. Boxing Day leo siku ya zawadi. Boxing Day.
Boxing Day.
Boxing Day leo toka kwa nani Sokoine huko.
Hii boxer hii si ya wale walikuwa wakiambiwa wanyoshe mikono wananyosha miguu, wao wakawa wamevuliwa wameziacha pale kama tano hivi. Mbona nanunia nguo ambazo hazieleweki? Bora tufunge tu habari. Habari imeisha. Wanaletea boxer haieleweki kabisa hii. Yaani kitendo cha kuja Rayvanny na Diamond Mbeya, kama watakuja mpaka 2100 huko nguo itakuwa hivi tunatupiwa nguo namna hii. Hii kweli mbwa kala boxer hii.